Kwa mara ya kwanza baada ya naibu wa rais kuungana na Musalia Mudavadi na kinara wa Ford Kenya Moses Masika Wetangula, wana Kenya Kwanza walitwaa kaunti ya Vihiga ambayo inaaminika kuwa ngome kuu ya kinara wa ANC Musalia Mudavadi.
Majengo mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile.
Safari yao ilianza kwa kushiriki kanisani, ila madhabahu yakageuka kuwa uwanja wa wanasiasa.
Ati Raila president, Uhuru Kenyatta deputy president. We want to tell President Uhuru Kenyatta, umebaki na miezi 2. Pack your belongings and go to Gatundu.
Baada ya hapo wakafululiza hadi Majengo. Hapa kila mnenaji akielekeza kucha zake kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa madai kuwa wanaungana kuwalazimishia Wakenya kiongozi wa taifa.
Wakati Uhuru aliingia 2013 akapata kuchaguliwa, yeye ndio alikuwa mstari wa mbele akipiga jirani wetu hapa na matusi na kila kitu, akampiga. Sasa alipomaliza hiyo, yeye amemaliza muhula wake wa term 2 inakwisha August. Sasa wewe Uhuru, mbona wakati huo ulikuwa unasema mambo tofauti na sasa wewe ndio unatuletea jamu?
Wa Majengo, hatujaungana ndio Musalia apate, hatujaungana ndio Weta apate, hatujaungana ndio Ruto apate. Tumeungana ndio mambo ya mwananchi ishughulikiwe katika taifa letu la Kenya.
Wewe mzee Atwoli, tunakuheshimu kama kuka, lakini uheshimu siasa za vijana saa hii wameamuka, pia wasonge mbele.
Kando na haya, vinara wa Kenya Kwanza wameahidi kuboresha uchumi wa Kenya, wakidokeza watahakikisha gharama ya mbolea itashuka iwapo Wakenya watawapa nafasi ya kuliongoza taifa.
Tunataka kuhakikisha maisha inayokuhusu wewe mwananchi inaangaliwa vilivyo. Saizi nyinyi mnajua hapa Western sisi ni wakulima. Mwaka jana mbolea imekuwa shilingi 2,800. Sasa mfuko wa mbolea uko shilingi 7,000. Mkulima atalima namna gani? Hiyo ndio tunataka kushughulikia.
Wana Kenya Kwanza wanatarajiwa kukampeni kaunti ya Busia tarehe 7 mwezi huu, eneo ambalo linakisiwa kuwa ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga. Tayari wamefanya misururu ya mikutano katika baadhi ya maeneo humu nchini, wakifanya mashambulizi ya kisiasa dhidi ya hasimu wao kinara wa ODM Raila Odinga, tayari kwa kipute cha kukata na shoka Agosti 9.
Raila nyumbani, Raila nyumbani, serikali iko hapa.
Zablon Macharia, Undugu TV.